نستعين على أمورنا الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، إلى آخر السورة. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni mazoea kila siku ya Jumanne kuwa na dakika chache katika kutafsiri maneno ya Allah Jalla Jalaluhu yaliyopo katika kitabu chake Al-Qur'anul Karim. Darasa yetu ya sura tuliyopo ndani yake ni suratu Ad-Dhuha. Tumemaliza aya ya kwanza ambapo Allahu Jalla Jalaluhu anaapa kwa wakati wa Ad-Dhuha ambao ni kipande na sehemu ya mchana. Mchana umegawanyika vipande kuanzia asubuhi, kuanzia alfajiri, baada yake asubuhi, baada yake ad-duha, baada yake istiwa, baada yake dhuhur, kisha baada yake asri na maghrib. Akaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipande cha mchana ambacho ni ad-duha. Baadaye akaapa kwa al-laili idha saja, akaapa kwa usiku mzima giza linapotanda na kufinika kila kitu. Tukaelezea umuhimu wa mchana na umuhimu wa usiku pamoja na faida zake, pamoja na ibada zilizo bora za sunna katika usiku na mchana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia wao ambao ni harfu ya kiapo au ni adatul qasam. Alichowapia nacho ni ad-duha na al-laili. Aliyeapiwa al-muqsamu alayhi au jawabu lilqasam ni aya ya tatu ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema ma wadda'aka rabbuka wama qala. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Haya ni maneno machache, lakini ukirudi katika maana yake pamoja na maelezo ya maulamai huenda pengine tukamaliza au tukafikia katikati. Tukimaliza alhamdulillah, wiki ijayo tunaanza walal akhiratu khairun laka min alula, lakini ala barakatillahi ma wadda'aka rabbuka wama qala. Kawaida yetu tunatafsiri aya kisha baadaye tunachembua neno baada neno ili kuweza kupata maana ya ndani ya Allah subhanahu wa ta'ala kimatumizi ya maneno ya hikma na busara aliyoyatumia katika kauluhu ta'ala ma wadda'aka rabbuka wama qala. Aya hii inasema hivi: ma wadda'aka, hakika Mwenyezi Mungu Hakukuacha wewe Muhammad, kwa sababu tangu alipokupenda hajakuacha. Wama qala, na tangu alipokupenda hajakuchukia. Ma wadda'aka, tangu alipokupenda hajakuondokea wala hajakuacha. Wama qala, wala tangu alipokupenda hajakuchukia. Kwa hivyo aya hii inazungumzia vitu viwili peke yake. Ma wadda'aka, hajakuondokea wala hajakuchukia. Hajakuondokea wala hajakuchukia. Anayekusudiwa ni nani? Ni ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu ya Allahu jalla jalaluhu kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mimi sijakuondokea wala sijakaa mbali na wewe wala sijakukata, ni kwa sababu ya mushirikini. Mwanzo tulipoelezea walikuwa wakisema Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tumemkosa kwa muda wa siku tatu, hatumuoni nyakati za usiku akiamka akiswali. Bila shaka yule Mola wake amemwacha, yule Mola wake amemchukia. Qalahu wa wadda'ahu. Wengine akamwambia yule shetani wake amemkimbia. Ikawa ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufurahia, lakini hana jawabu, kwa sababu katika muda ule wahi pia ulikatika kiasi fulani ya siku tatu. Kuamka usiku vile vile hakuamka sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wakawa wanasema yale maneno yakaenea mji mzima Maka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule shetani wake amemkimbia, au yule Mola ambaye anadai ni Mola wake amemkata na amemchukia. Allah subhanahu wa ta'ala anamjibia sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ma wadda'aka rabbuka wama qala. Hili ni jawabu zuri sana. Mfano wake, mtu akuletee salamu akwambie, anasema kiongozi wa nchi yeye anakuchukia, nimemsikia akikutaja vibaya, kiongozi wa nchi. Kisha baada yake aje mtu aliyokaribu mno na kiongozi wa nchi akwambia, ah, kiongozi wa nchi anakupenda sana wewe. Utasikiaje? Mithal yattadihu almaan. Na hii ndivyo alivyokuwa Allahu jalla jalaluhu. Kila mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pindi Makureishi wanapomsema vibaya, huyu ana wazimu, huyu anasema huyu ana wazimu, Allah subhanahu wa ta'ala anasimama anasemaje? Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, ma wadda'aka rabbuka wama qala. Na hii ndiyo nidhamu ya Allah jalla jalaluhu kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ma wadda'aka rabbuka wama qala, ma kadhaba alfuadu ma ra'a. Walipo sema huyu Muhammad ni mrongo, hajaenda Isra na Mi'raj, Allah jalla jalaluhu anasema la, huyu si mrongo. Ma kadhaba alfuadu ma ra'a, wala mimi sijamchukia. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Neno ma tufidu nafi, inapinga hoja za Makureishi na hoja za mushirikina Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hajamchukia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadda'aka, alwad'u au kalimatu wadda'aka fihi qira'atani. Qiraa cha kwanza ni qiraa cha jamhur, ma wadda'aka. Qiraa cha pili ni Abdullah bin Abbas wa ghayruhum, ma wada'aka. Na zote mbili maana ni moja, lakini moja ni ablagh. Unaposema ma wadda'aka, ma wadda'aka biduni tashdid al-ain, biduni tashdid al-dal, ma wada'aka, hakukuacha. Na ma wadda'aka, hakukuacha. Wadda'aka ablagh, ni ina nguvu zaidi na ina maana mazito zaidi kuliko neno ma wada'aka, hakukuacha. Lakini ma wadda'aka, neno at-tawdi'i tahiyatun lilmusafirin. Neno wadda'aka ina maana ya mtu mpenzi aliyekuja nyumbani kwako akakaa muda wa kukaa, kabla hujamaliza mahaba na yeye akakwambia sasa mimi alwida, na kuaga. Akakuaga akenda, ukawa una shauku arudi tena, kwa sababu at-tawdi'i walwada'u baina almuhibbin, ni baina watu wanaopendana. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallama kuna alaka ya mahaba baina yao, kwa sababu huwezi ukamwambia adui yako ana wadiuka. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika miongoni mwa dua akiwaombea wanaosafiri, astaudiukumullah, na waageni muwe na usahiba katika safari yenu na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mali yenu. Aliposema ma wadda'aka ni tahiyatul musafir, ni kuwa yule mwenye kusafiri kuna siku moja atarudi, kwa sababu hajaondoka vibaya. Na hii ni tashbihi mzuri, ni kufananisha vizuri baina ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mahaba ya Allah jalla jalaluhu kwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni kuwa hajamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukatika wahi, kwa sababu mgeni anapokwenda kuna siku anarudi. Allah subhanahu wa ta'ala anafananisha kama vile mgeni ambaye ni Jibril alikuwa anakuja kisha anaondoka baada muda mrefu kutokuja kwako wewe na wahi. Ma wadda'aka, hajakuaga Jibrili kabisa, bali atarudi. Mfano wake ni mfano wa ad-duha, mchana unapoingia usiku wa leili idha saja, ad-duha unaingia. Akafananisha Allahu jalla jalaluhu ad-duha bitawdi'i, kama vile anavyo muaga mtu mwenzake. Na fi'lan Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sisi fima na'lamu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama ahabbu khalqillah, katika watu ambao Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu kulingamana na elimu yetu aliyependwa zaidi katika viumbe vya Allah jalla jalaluhu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Dalili ma wadda'aka rabbuka wama qala. Vile vile mtume sallallahu alayhi wasallama katika mapenzi ya Allah jalla jalaluhu kwa mtume wake, annahu khalilullah. Kuna tofauti baina rafiqun wa khalilun. Rafiqun ni sadiqi yako, lakini khalil ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika watu wawili peke yao wenye sifa tunaowafahamu kuwa wao ni khalil, Khalilullah Ibrahim na Khalilullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. فالرسول صلى الله عليه وسلم خليل الله. والفرق بين خليل والحبيب أن الحبيب aqallu daraja min al-khalil, kwa kipenzi chako au neno habib daraja yake iko chini kuliko khalil. Khalil utampa siri zako zote, ni mwendani wako kufa kupona, na habib huenda mapenzi yale yakamalizika. Ama khalil, ndio maana kwa wale ambao wana msifu sallallahu alaihi wasallam baina habibullah wa khalilullah aula zaidi na bora zaidi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, mtu aseme khalilullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuliko kusema habibullah. Japokuwa naam ni habibullah, lakini aula zaidi na bora zaidi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khalilullah. Iko hadithi rawahu at-Tirmidhi an Abdullah bin Abbas wa ana habibullah wala fakhran, anasema sallallahu alaihi wasallam, na mimi ni habibullah. Wa hadithu dhaifun, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi iliyo sahihi anasema sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni khalilullah. Hadithi hii iliyo sahihi rawahu Muslim wa Ibn Hibbani an Jundab ibn Abdullah qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu qabla an yutawaffa bi khamsi layalin khataba an-nas. Alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla hajafariki kwa muda wa siku 5, akawahutubia watu. Faqala, akasema, ayuha nnasu, enyi watu, innahu qad kana fikum ikhwatun, hakika baina yenu nyinyi kuna ndugu, wa asdiqau, na marafiki. Fa inni abra'u ila Allahi, mimi najitenga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an attakhidha minkum khalilan, kumfanya yoyote miongoni mwenu kuwa ni kipenzi changu cha ndani na msiri wangu. Walau anni ittakhadhtu min ummati khalilan, lau ningelimchukua mtu yoyote katika ummati wangu nikamfanya rafiki wa ndani wa siri, latakhadhtu Aba Bakarin khalilan, ningelimfanya Abu Bakar kuwa ndiye rafiki wangu. Inna Allaha attakhadhani khalilan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenifanya mimi na kunichukua mimi khalilan, kuwa ndiye kipenzi chake cha ndani katika ummati huu, kama attakhadha Ibrahima khalilan, kama alivyomfanya Ibrahim khalilan. Ibrahim vile vile ni khalilullah. Allah subhanahu wa ta'ala akisema katika Qur'ani, waman ahsanu dinan, ni nani aliye kwenye dini bora zaidi, mimman aslama wajhahu lillahi, kuliko yule aliyesilimisha uso wake kwa Allah, wa huwa muhsinun, na ilhali yeye ni mwema, wattabaa millata Ibrahima hanifan, na akafuata mila ya Ibrahimu mwongofu, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya Ibrahim kuwa ni khalili wake. Na kulingamana na nusus, makhalili tunaowajua wa Allah jalla jalaluhu, wa kwanza ni Ibrahim, wa pili ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ma wadda'aka, ma wadda'aka, alkaf katika neno wadda'a tufidu takhsis, kuwa Allahu jalla jalaluhu peke yake ndiye ambaye amemfanya mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuwa hatamwacha. Allah subhanahu wa ta'ala ma tarakahu wa lam yatrukuhu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hatamwacha mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha khasun linnabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu alkaf tufidu at-takhsis, lakin ummati wake vile vile wanaingia katika aya hii ma wadda'aka, ikiwa watakuwa katika njia aliyofuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa umma utasimama katika minhaji nubuwa alivyofundisha mtume sallallahu alayhi wasallam, pia hatauacha. Mfano wake Yaqulu Allahu azza wa jalla, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kama vile anavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad khaliluhu sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa yeye anampenda Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fattabi'uni, mkimfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuhibbukum Allah. Fa idhan sharti almahabba at-tabi'iyya, sharti ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata upendo wa Allah jalla jalaluhu kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ipo katika almutabaa. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Thumma ba'da dhalika qala Allah subhanahu wa ta'ala ma wadda'aka rabbuka. Rabbuka. Angalia utamu wa Qur'an na ufahamu wa Qur'an ikiwa mzuri inakuwa na ladha. Inakuja sual, ma wadda'aka rabbuka, kwa nini hakusema ma wadda'aka Allah? Kwa sababu neno Allahu ismu dhati, na ismu dhati ni a'la min sifati, lakini Allah jalla jalaluhu anasemaje? Ma wadda'aka rabbuka. Ulama wa tafsiri wanasema neno rabbu habbaba Allahu ibadahu bi'ata'atin min ni'matin. Hakika hili neno la Allah, hakika neno la Rabbu amejipendekeza Allah subhanahu wa ta'ala ili apende na awapende wanadamu kwa kutumia neno Rabbu kwa neema nyingi alizowaneemesha wanadamu. Kila neema, angalia neema ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anasemaje? Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Neema ya pili, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Neema, kila neema uliopewa Allah subhanahu wa ta'ala anatumia neno Rabb. Na ndio maana katika aya inaonyesha neema za Allah jalla jalaluhu akitumia neno Rabb, ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, mwabuduni Mola wenu mlezi ambaye amewaumbeni, walladhina min qablikum, na wale waliokuja kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan, Mola mlezi ambaye ni Rabb aliyewajalia hii ardhi tandiko, wasamaa binaa, na mbingu ikawa ni sakafu, wa anzala minas samai ma'an, kisha akateremsha kutoka mbinguni mawinguni maji, fa akhraja bihi minas thamarati, akatoa kwa sababu ya mvua matunda, rizqan lakum, miongoni mwa vyakula vyenu, fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ushirikina, wa antum ta'lamun. Ma wadda'aka rabbuka, hakika ewe Muhammad hakukuacha wewe Mola wako kwa mapenzi. Wama qala, wama qala. Tutasimama neno wama qala, tutaanza wiki ijayo na tafsiri ya neno wama qala. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.